Tuseme tu ya kwamba leo nilikwambia ni show hii, si kipindi, ni show. Haiko vile kakangu Maxwell.
Yes, I.
Hii ni show, haiko kipindi.
Aseni show ya maneno.
Hii ni show, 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 show ya maneno.
Sio ya michano.
Ya michano, si ya michano, lakini sababu mimi kuimba pale unakuwa unaniua, nishakimbia zamani. Nenda kakangu tola mic sema, okay. Tola mic imba, nishakimbia zamani.
Abo?
Zamani. Zamani nilikimbia yani.
Shida nini?
Mtaniona. Shida sijui. Kila mtu na kazi yake.
Kabisa.
Kila mtu na kazi yake kabisa yani.
Yeah.
Sasa ndugu yangu Maxwell, kwanza karibu ndugu yangu.
Niseme tu shukrani tena.
Unajua inakuwa mwaka moja hii.
Karibuni mwaka ya.
Karibuni mwaka tuko pamoja.
Karibuni mwaka sifike kwenye mjengo wa Sven Media.
Kwenye MIC hapa Sven Radio.
Yeah.
Yeah. Basi niseme hongera kwanza. Hongera kwanza ndugu yangu.
Thanks a lot.
Na kuna kitu ambacho leo nilitafuta iongee hapa live kabisa. Najua kama mashabiki wanakuwa wanatufuata vizuri.
Yeah.
Ni kitu inaitwa upendo.
Yeah.
Hii haijawahi tokea Bukavu. Ujikute msanii anasapoti mwenzake 100 kwa 100.
Kabisa.
Maanake unasapoti mwenzako mpaka inafikia wakati wewe mwenyewe unajisahau.
Yeah.
Hii haijawahi fikia.
Niseme nini Richard?
Basi niseme ilikuwaje, sababu najikuta nilikuwa na pekua pekua picha zenu wewe pamoja na Kapita Amon za zamani kabisa.
Yeah.
Nilikuta kwamba huenda haiko leo ndio mlijuana zamani sana.
Kitambo sana. Zamani sana. Toka utotoni niseme.
Na kwa Kapita naye ile kuitika, sababu hapo Bukavu tunakuwa na ile kitu kujimimi, kuitika rafiki yako akakusapoti kama meneja.
Yeah. Yeah.
Hey. Ile haijawahi tokea hapa. Lakini tuambie kwanza ilikuwaje wakati mnakutana ya kwanza na Kapita, ilikuwa wakati gani?
Wakati tunakutana na Kapita 2013 ya.
2013.
11 deja.
Ilikuwa kwa mazingira gani?
Ilikuwa ni kwenye show, ilikuwa kwenye show yangu, ya nilikuwa na show ilikuwa 2013 Bukavu Panzi wote on TV.
Ilikuwa ni kwenye show Bukavu pale.
Nilikuwa na concert pale mena. Wakati yenye niko nafanya propaganda ya show, niko nabandika afishe kuhimiza watu wakuje kwenye show, ndo nilikutana Mr. Amon ndo alikuwa anaitwa enzi zile.
Mr. Amon. Naam.
Ndo akaniambia, yani niseme ni historia ndefu, tukisema tuiongelea tutaongea kitu. Mimi niseme ni kuanzia 2013 ndo tulikutanana na mpaka leo inakuwa ni miaka 11 sasa tupo one love ya.
Hatutaongea kitu. Ndio. Eka 11 watu wako kwa pamoja. Bwana, hiyo ni upendo kidogo, inakuwa inanifunza kitu mimi pia. Lakini ndugu yangu Maxwell, tuambie kwanza ulipotea nini imekupoteza hii mwaka moja, sio mwaka moja hii?
Yeah. Naweza sema sikupotea. Nilipotea kwa mguu wa kuume nikaonekana kwa mguu wa kushoto.
Kabisa.
Yaani niseme nifafanulie hapo. Pindi unasema Maxwell anapotea, Kapita akionekana, jua nyota mtaa inaangaza kama kawaida.
Upo. Ipo. Kabisa.
Semea hata niache mziki, hata nipotee kwenye mziki.
Naam.
Pindi ambapo Kapita ngali naangaza, elewa kwamba ni Maxwell ndo anaendelea kuonekana ya.
Kabisa. Yeah. Inaeleweka ile.
Semea nilikuwa tu najifocus sana kwa project za artiste wangu, na nadhani waliona kazi yenye label ilifanya panda ile mwaka moya yenye nilikuwa sionekane na sisikilikane, lakini na wala na nilikuwa tu paske nilikuwa ningali natetemesha watu kupitia mtindo wa anatetemeka.
Ndio. Kabisa. Hausikilikane. Ulikuwa tu. Panzi mupo ama mupo? Niko na kiongozi wenu mu. Niko na kiongozi wenu.
Haiko Panzi, semea Bukavu ama Kivu.
Naanzia kwanza nyumbani.
Yeah, Panzi.
Panzi muko ama mupo?
Panzi Matawa.
Leo niko na kiongozi wenu huyu. Ndio huyo hapa anaitwa Maxwell Congo Man. Inaeleweka hiyo?
Arbanabo.
Bagira muko na nyinyi? Kama ibanda basi mupo na nyinyi, nadhani kwamba tutaungana wakati nitawapatia nafasi ya kuandika na kupiga simu yenu, itakuwa ni baraka sana kabisa. Joel, ulikuwa unajua kwamba huyu ndo meneja wa Kapita?
Bado nilikuwa sijafahamu kabisa. Edare ni mshangao mkubwa kusikia kisi artiste musicien na soutenir mwingine, vraiment ni hongera sana.
Naam, kabisa.
Ah.
Maxwell, tuzungumzie kidogo album Bakora.
Yeah.
Album Bakora imetoka.
Yeah.
Nizungumzie Mwajuma ilikuwa ndani ya album Bakora?
Oui, of course, Mwajuma ilikuwa kwenye playlist ya album Bakora. Yeah.
Ilikuwa ipo pale.
Yeah.
Kulingana na wewe unadhani kama nyimbo gani ilikimbia kwa ile album? Ilikimbia sana kuliko zote.
Semea albamu yangu imekwama kidogo kutokana na Pression ambayo tulikuwa tuko nao kwenye lebo.
Ndio.
Cause nilikuwa najifocus sana tena nimesema kwenye project za Kapita Amon. Na ikafanya nisifanye video nyingi kwenye album hiyo.
Ndio kabisa, niliangalia zote ni maaudio.
Sema zote ni maaudio, sofe ni Anatetemeka ambayo nimefanya na Hayati Super Ney.
Super Ney.
Na ndo ngoma ambayo ya ilikuwepo ndani na ndo ngoma niseme ambayo imekimbia zaidi.
Ilikuwepo ndani nayo.
Sababu imefika kwenye inaelekea 5 kilo deja d'abonnés na niseme ipo mitaani.
5 kilo deja. Kabisa.
Kwa sababu ngoma inaweza pata viewers nyingi kwenye mtandao, lakini mtaani hakuna anaijua.
Nyingi, lakini mtaani hakuna mtu anaijua. Ndio inakuwa shida sasa hiyo.
Ila leo kama nipo Maxwell niseme vile niseme Anatetemeka ndo.
Hapana, mimi najua Mwajuma. Mimi najua Mwajuma.
Unajua Mwajuma na
Mimi najua Mwajuma na nadhani kwamba wa auditeur pia wanakuwa wanatufuata nao wanajua kama mimi najua Mwajuma.
Na kuko batakwambia najua Anatetemeka. Ama mkulima, yani kuna nyingi kabisa kwenye album Bakora.
Kuna nyingi kabisa, lakini mimi nimewahi kuona ya kwanza kupitia sinema moja hivi, kwa sinema Mwanda.
Kesho ni Fumbo ya.
Kesho ni Fumbo. Unafanya pia sinema?
Kitambo sana ya na. Msanii mwimbaji, msanii mwimbaji tena pia msanii anaweza kuigiza.
Sijui kama
Hawezi fanya video na kuigiza.
Si ndio hapo sasa inakuwa shida.
Hawezi fanya scenario na kuigiza. Wakati tu na unaigiza mu video ya nyimbo pale pale ushakuwa muigizaji niseme vile.
Kabisa.
Yeah.
Lakini kuna filamu ambazo umeonekana ndani baada ya ile filamu.
Niseme hakuna semea ko zenye ziko deja jikoni tuko naziandaa na sitapenda kabisa niongee.
Hakuna.
Projet yangu ni ya 2025.
Naam.
Kwa batanipata mu cinema gisi balinifurahia mu Kesho ni Fumbo yenye nifanya na Mwanda na ninga na focus sana kwenye muziki kwanza.
Ndio. Asante.
Yeah.
Najua leo tutakuwa tunazungumzia vitu vingi sana.
Kabisa.
Vitu vingi sana tutakuwa tunazungumzia kwa siku ya leo.
Nipo tayari.
Lakini topic yetu ya siku ya leo, kabla tujazungumzia mambo mengine yote, topic yetu ya siku ya leo ni wivu.
Wivu.
Ndio topic yetu ya siku ya leo.
Kabisa.
Ni nyimbo ambayo nimekubali, mimi binafsi kabisa nimekubali.
Shukrani sana.
Kwa nini? Video nimeicheck kabisa iko poa. Pale naona dadangu anaangalia anasema, mimi sijaiona bado. Kakangu Joel pale anasema, mimi sijaiona bado. Kakangu pale anasema, Kaka Sami pale anaanza kwamba gisi tutakuwa na producer ndani itakuwa baraka sana. Ashanuna pale anasema, unamtapa tu sababu ni wakonu Panzi, unakuwa unamtapa sana sababu ni wakonu sijui Bagira, unakuwa unamtapa sana. Okay, sasa hapa ngoja kwanza sababu ndio topic ya siku ya leo. Tutakuwa tunaichambua na ndugu zangu humu ndani, tunaangalia kama kutakuwa na makosa madogo madogo basi usikuwe unasirika.
Yeah. Mimi sina shida.
Usikuwe unasirika kwa sababu
Ase mtu mwenyewe aitike correction, haiko mwanafunzi wa bien.
Kabisa msikuwe unasirika sababu hii ya leo itakuwa ni kali zaidi.
Yeah.
Hii ya leo itakuwa ni kali zaidi sababu video yenyewe mimi mwenyewe naikubali. Mimi kwanza naikubali, sijaipiga.
Thanks a lot.
Lakini naikubali mimi mwenyewe.
Shukrani sana.
Unaona?
Yeah.
Ingawa kuna makosa madogo madogo lakini itakuwa natumania kwamba watu pia nyumbani watakuwa wanakubali, Sami pia atakuwa anakubali, dada yangu pia na watu wote.
Na okay.
Sasa tuachie kwanza nyimbo yenyewe hii hapa. Ni nyimbo ambayo imetuleta leo hapa.
Yeah.
Tunaichambua kwanza, sio tunarudia tena, itakuwa ni jambo la muhimu sana tena sana. Nyimbo inaitwa Wivu.
Oh.
Naam. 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 Mina wivu, mina wivu, mina wivu.
Yeah.
Nina wivu pia ya muziki wa nyumbani. Unajua na wivu pia muziki wa nyumbani, inabidi muziki wetu wa nyumbani pia uendelee mbele, uende sana sana sana. Sasa inabidi mtu ambaye yuko USA akifuata nyumba ya nyumbani anasema toka Bukavu ile, nyimbo ya kwetu ile, toka Bukavu najivunia.
Kabisa. Yeah.
Sasa nyimbo yenyewe niseme kwanza, quality ya nyimbo iko poa.
Yeah. Shukrani sana.
Niseme location ya nyimbo iko, nikizungumzia location, nafasi ambapo walishutia video yenyewe yani iko poa sana, sababu ni video ya mapenzi, na video ya mapenzi napendaga ile class.
Yeah. Yeah. Clip. Yeah. Asante. Yeah.
Unafuata video wewe mwenyewe unakuwa unasikia ndio hii kabisa ni video ya mapenzi.
Yeah.
Nimefurahia vitu vingi sana.
Yeah.
Lakini kabla sijazungumzia vitu fulani fulani ambao mimi nimeona kama mistake vile, ningependelea kidogo kwanza ba auditeur ba tuko nao mu studio ba intervenir par rapport na chanson, wameonaje, ipi mazuri, ipi mabaya ambao wameona ndani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inaweza kawa inatukisha baada pale tuko na producer ndani pia.
Yeah.
Itabidi na tuambie kidogo, itakuwa ni jambo la muhimu sana. Dadangu Eme, naanza na wewe. Sijui Nyimbo yenyewe kwanza unaonaje? Kunja microphone kidogo ili ikufikie vizuri. Okay. Sasa tushafuata nyimbo yenyewe. Nyimbo inaitwa Wivu.
Nyimbo iko bien mine.
Mwenye nayo huyo hapa.
Nyimbo iko bien, mimi naipenda na image iko bien.
Yeah.
Mais ningependa nimuulize jua nini mu clip yake mko tu watu tatu. Mimi nazoeona bengine mu clip yao wako na watu ya mingi, swate wa danser au tu bengine wanaonesha tu image mko amo batu ya mingi.
Ndio. Naam.
Mais mu yake wanaonesha tu watu tatu.
Naam. Hususan pale kwenye klabu na pale fasi ya kuuzishia sijui nini pale ambapo mlikuwa pale. Tulitegemea kuona watu wengi sababu kama ni kwenye club tutaona watu wengi.
Yeah. Dezajibia pale.
Mjibu tu.
Ah, dada ndeza sema haukuangalia clip bien. Isipeke buzuri ya clip ilipita ilituma unapita pita.
Ndio.
Pale kwenye mklabu kwenye niko mi comptoiriste, niko na uzisha.
Huko na ndio.
Ye mwenye ko mwenye iko naenda uzisha pombe na ko benye balikuwa biko na consommer. Donc kulikuwa au moins batu ine banaikala. Mie watano, ule dada malikuwa na servir wa sita na chorista wa saba. Donc mclip muko 7 personnes.
Sept personnes.
Oui.
Mais
Uifuatilie tena bien ah non, uifuatilie tena bien ku YouTube na
bo
Tutarudisha kidogo, tutarudisha kidogo, tutarudisha kidogo.
akose. Merci.
Nyimbo ndio tu naongea, mimi narudisha chini chini.
Merci.
Ataendelea nafuata kule chini chini.
Na ingine nyende zaongea
Ndio.
ni nyimbo ya mapenzi kwanza. Nyimbo yenyewe inahusu mapenzi. Kawaida mapenzi inakuwa toujours ya watu bawili. Na mtu mwenyewe unasikilia wivu isepe, inaweza fikia muda unakutana, merci. Deja baine bale na biko consommer.
Hapo pale baine pale na biko na consommer.
Kisha mimi niko mu comptoir, mwali ba servir wa sita na mwali rape wa saba.
Okay. Okay.
Sio kama
Mwalirapia kuwa pale, kuwa pale.
hatukuona mwaliservir.
non.
Mwalirapia.
Ile non, ile ni piste, ile ni piste moya. Tuseme ni plan moya. Kama ni ah, merci.
Ngoja tuendelee, tuendelee. Si hivyo eh?
Okay.
Tunda wewe ule mnakuwa watano tayari.
Pale pale.
Pale pale binti hayupo na jamaa hayupo pale.
Ndio balikuwa kumwisho. Kumwisho, oui, kumwisho jamaa alikuwa sono na pardon nifasirie kidogo scenario.
Okay.
Mimi nilikuwa comptoiriste, nilikuwa napendana na mwanamke mwenye kwa servir serveuse.
Yeah. Ndio.
Mena ye kaka naye. Ye alikuwa bibi yake halali wa kunyumba. Sasa mimi nilikuwa sijui.
Ah, okay.
Sasa mi façon yenye nilikuwa nione mapenzi mukazi, il faut niji abstenir nifichike mapenzi.
Ndio.
Ye kaka bwanake wa kunyumba ikabidi naye ike consommer mule.
Ndio.
Kumwisho tangalia anakuya anamkaribisha na anamservir, anatoka kwenye nilikuwa anamfuata kule.
Ndio.
Mimi nikaanza muuliza huyo bibi yake.
Kabisa.
Donc au fait mapenzi ni ya batu bawili. C'est pourquoi kwanza unakutana piste za mingi tuko bawili bawili.
Kabisa. Naam, naam, naam.
Mais
Sasa
sio kama una riziki.
kulikuwa ngine swali ni?
Bila na insiste basi tusikie kama
Non, mimi si insiste, haukubaona.
Hapana. Tungane na wakati dadangu Eme.
Haukubaona.
Murushie tu, murushie tu.
bengine wanemba mapenzi, Diamond anemba mapenzi, bengine bapa kwetu wanemba mapenzi na tunaona mu clip mnaonekana batu ya mingi.
Ndio.
Non, ina dépendre na forme ya mapenzi.
Ndio.
Mimi nilikuwa njo na wivu na mtu mwenye yuko na mpenzi wangu.
Kabisa.
Haiko asa niko na wivu na batu bebiko na mpenzi wangu.
Ah, okay.
Nadhani niko clear.
Joel, nadhani kama tuko na wewe pamoja.
Tuko pamoko kabisa kaka Aisha.
Kama tuko pamoja basi nini umekiona pale kwenye clip ya kwetu ili kuelezea mtu ambaye yuko nyumbani, ambaye yuko anatufuata, ambaye hakupata bahati ya kuona. Au unaweza kawa ulituona kupitia YouTube Sven Media TV, lakini pia unaweza kutufuata Facebook Radio, na kuna wengine ambao hawatufuate. Iko na telefoni ya mabuto, hakuna kisa atatufuata. Sasa ule ndio uelezee nini kizuri umeona, kibaba umeona pia ni kipi ili kuendelesha muziki wa kwetu yani.
Kabisa. Msanii wetu hapa Bukavu, ndampa pongera kwenye video yake ambayo ametengeneza.
Naam.
Mi nilikuwa na swali kwanza moja ya kumuuliza hii video, gisi una manage mutu.
Yeah.
Juu nisikia una manage artiste fulani.
Ndio.
Yeah.
Est-ce que na wewe uko na manager pour que utoshe video ya hivi uswat ile fond yona manager mo manager na ndio yolitumikisha?
Ndio, sababu location ni kali sana na tunategemea kwamba gharama yao itakuwa kubwa sana.
Parce que gharama mimi naona iko mu selo na gisi mimi naona vraiment ningeambia mwekwa nisikia sai
Ndio.
Aende nayo YouTube tu andike Maxwell Congo Man.
ajiabone kwenye chaîne yake ya YouTube, afuatilie chanson hii, asiseme ke tuko namwambia bongo.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Vraiment ni chanson moya ili
Manake alitafuta uliza kama Gharama hii nyimbo, nani alilipa gharama?
Oh.
Babangu Crispin Kashali ndo anasemaga nani atalipa gharama.
Ndio hivyo.
Niseme Nyota Mtaa Lebo ni label yenye, bon, ndasema njo tu label iko Bukavu, sijui kama batani contredire ba bengine, mais mimi nayo kama ni label tu yenye njo tu label iko Bukavu, na aussi tuko najikaza kufanya différence na kufanya kuonesha évolution musique ya Bukavu. Donc niko artiste manager, na manager haiko mpaka ule mwenye alitoa makuta, hapana, kuko ba sponsor. Donc ba big boss ya Nyota Mtaa ni ba fan be muko nanisikia sai na bengine wanazoea kuya matamasha zetu. Niseme tuko na caisse ya label na njo yenye tuligusa ndani kwa kufanya ile kazi ya.
Kabisa. Sasa mimi nilikuwa na kitu pia mwanzoni pale kwanza na ndo hapa sasa mimi ningeona kidogo turudishie image ya ndo hapo nadhani nguo ambayo umeitumia inaonekana kwamba ulitosha tu muvieti ingana kunjama vile vile na ukaivaa hivyo hivyo.
Akupiga pasi.
Sometimes watu wanakuwa tunajiuliza, ukiangalia jamaa ambaye yuko pembeni yako yuko smart kabisa. Ukimwona kabisa unaona huyu jamaa kabisa alikuja kwa ajili ya clip, lakini hii nguo ambayo unaivaa hapa sijui kama ni kutudharau sisi wa auditeur au ilikuwa tu ghafla nikushtukia.
Bon, Richard ndajibia, pardon.
Tujibu kwanza.
Jia pale nilijua kama italeta skendo fulani.
Ndio.
Hiyo inaitwa Nike OG. Ni nguo ya magasin d'ailleurs. Kisha oui.
Iko hivyo tu.
Donc njo style yayo kwanza ni ya kukunjamana. Na ndeza semea tu mtu haezi fanya video ya gharama sawa na ile kisha akose makuta ya kuuza affaire ya kurepasser.
Ndio. Inaweza katokea.
Au nalomba.
Au kulomba hata basi.
Wenda nyumbani hakuna.
Semea
Swate ulienda fa location ya nguo.
ya nguo.
Wanakupatia, wanakwambia uvalishe, ndio unapenda, unasema sitatosha hapo kitu na repasser.
Bono, merci. Vile mnasema vile prochainement kwingine émission ndajikaza nikie na ile ile nguo humu juu muhakikishe kama iko vile.
Sasa tulize ungerepasser kwa makosa.
Ato repasser haiwezi itika. Donc nadhani mnajua ma français, oui. Ba sapere biko na ilienda kulikia ma pantalon zimwa njo tulikuwa naita ma français ni ma jeans.
Ndio.
Donc ato pitishe fer iko tu ile mikunjo na njo style ya ile nguo
Sasa kama ni style ndio. Sasa turudishe kidogo tena Sami.
Na pardon, nijitetee kidogo.
Turudishe kwa kidogo.
Yeah.
Kama tunaitika mikunjo ni hivyo.
Yeah.
Lakini ulikata sijui kama na mpanga, kama na kisu.
Vraiment, bon ni kungikuwa uwezo ya kuzume, tungizume unaona inakatiwa lakini inapindiwa.
Ndio kaka.
Pale.
Yeah. Kweli kabisa haionekani.
Haionekani.
Hii moja ni miujiza. Simi unaonaje kwanza?
Nini?
Semea ba
Unaitika?
Ah, asitike hata.
Uende télécharger sasa nyimbo, uifuatilie wewe peke, utakiambia Richard, mimi nilifanya constat kwa ile nguo iko hivi na hivi.
Hapana, ilifo natuletea tunaona.
Merci. Donc à la prochaine
Ah, vraiment.
Prochainement tuletee nyimbo.
émission ndakia na nguo.
Nguo yenyewe. Sami, kama producer vile vile, mistake gani na ambayo uliona ndani ambayo kidogo
Yeah.
Bon, mimi bien niliona ndezi reprocher maana maerreur za niliona, mimi niliangalia ndio maerreur.
hatukutegemea kuiona?
Merci.
Ya kwanza, erreur ya kwanza ile nguo nilikuwa nishaiona.
Ndio.
Yeah.
Yesu lishesema sitarudilia.
Okay.
Ya pili, unaona ile saa mko musalo weno le fille, kisha ule garçon ndio alikuwa bwanake akakuya.
Oui. Oui.
Sasa ule fille alishimama, alicheka kabisa, kila mtu mwenye yuko unaona inaonekana kama anacheka.
Oh. Yeah. Kama alicheka.
Kama Richard tezitia pale, Fille alicheka.
Fille. Normal.
Hakukuwa na emotion.
Normalement angipashwa cheka.
Ndatetea kidogo juu minjo nilidirige d'ailleurs video.
Ndio.
Fille angipashwa cheka pale paske ni mke halali wa ule bwana anafika. Sasa il faut agérer bwana juu pale mwenye tuko naongea vya kibubu, alikuwa anamwambia ke mimi niko kakake. Mimi nika insister kumwambia komanda kwa kakako aenda mimi na tuko mu relation na wewe. C'est pourquoi alicheka kwanza mwanzo, garçon naye akamkuta eta alitukuta amo. Aka comprendre que kuko kitu fulani. C'est pourquoi fille alipoteza hata humeur na garçon alipoteza humeur na akakasirika na kukakuwa ile madispute pale.
Bon, kitu ndezi ni correction juu mtu anafanya vile so anshi watu naangalia mimi nilicomprendre scène muyangu gisi niliona.
Oui. Merci.
Prochainement kama kutakuwa scène ya vile, nani mwenye atafa montage direct, nani hapana direct mais monteur ajikazako twala hata sauti kidogo, unakata ka sauti inasikilikana vya biko nasema pale.
Yeah. Yeah. Ok. Oui. Yeah.
Juu shie watu wa nani hapa tujue.
Hatukusikia.
Juu ni swali unasema vile
Naam.
Oh.
naweza kuambia nayo pale aenyo wewe atezi kukutana pia bibi ya watu Kisha naona ajitetea. Sawa pale kwa Mungu ananye wote mko nasema. Mais gisi ulisha ni expliquer, nina comprendre ça jua nini ulikuwa nasema.
Merci.
Okay. Kwa hii nafasi hapa nadhani nadhani pale.
Kisha ya mwisho. Ya mwisho.
Nadhani pale.
Oui, pale.
Ya pale pale.
Ndi ya mwisho ya ningisema
Okay.
Ah.
bo ningi nani tu artiste mwenzako pamoja pale Fix.
Yeah. Okay, Korista, Mr. Korista programme.
Naam.
Donc azoe sana kamera. Iko naangalia kila mtu mwenye iko naona iko naonekana kama haya iko macho yake.
Bon, ndapenda ile question na ile ma remarque yote mkimpatia nayo siku na anakuya hapa parce que ni artiste wa nje ya vile yetu ya Bukavu, ni artiste wa vile ya Kamituga mu territoire ya Mwenga.
We siku atakuja.
Donc ndajikaza ta yenye atakuweko Bukavu ni mu lombe espace ku Sven Media kumtazamo wa wasanii atetee ile pale utamuulizaka atajibiaka.
Okay.
Merci.
Bon, mais ni kumféliciter juu hata na mie kwa kamera.
Na aussi caméra bon nili ile oui.
Niko cameraman, mais mbele ya kamera na mie na kwa timide vraiment.
Naam.
Mimi naitaka licho ya simba. Sasa huwezi angalia simba macho na uikazie macho.
Kitu kingine Maxwell.
Yeah. Yeah.
Kwa kwenda malizia malizia kitu kingine.
Merci. Yeah.
Naona binti ambaye mmemtumikisha ndani ni mzuri, kiumbo kabisa ni mzuri.
Yeah. Shukrani sana.
Kiukweli ni mzuri kabisa yani.
Yeah.
Mtu ambaye anaweza kamuona atajua kama jamaa kabisa choice hapo ilikuwa poa kabisa.
Yeah. Thanks a lot.
Lakini kitu ambacho sikuelewa kidogo, binti mwenyewe ni mkubwa sana kuliko niwe ni rafiki yako.
Yeah.
Sasa imekuwaje mtumie mtu ambaye ni mkubwa kuliko ninyi wote?
Sijui ndauliza hivi Richard. Ukubwa ah.
Ujibu wote kwa pamoja, mumeamua pia kuonesha tattoo ambazo kwa sababu ana tattoo nafasi zote. Mmezizoom kabisa ili zionekane. Kulikuwa na umuhimu gani ya kuonesha tattoo?
Ndaanzia mwanzo. Yeye ukubwa kwanza, sijui sio problème ya bukubwa ni nini. Problème ya bukubwa ni taille ou bien bukubwa ni burefu.
Umri maanake miaka kuonekana na gisi
Miaka. Sasa miaka yake uliona kwa television.
kwa, unajua ukipiga hesabu za kawaida ukiniangalia
Yeah.
Donc apparence.
unaweza
Bon, ngoja nimalizie tu pale kwa kifupi juu ya miaka.
okay.
Zari ni mkubwa kwa Diamond na tulimwona mu clip zake za mingi. Merci beaucoup na mpaka wakaoana wakazaa. Merci. Donc miaka haina impact mais ule dada ni burundaise, ni mnene tu, iko njo na masse mais hana age.
Ndio.
Ni mtoto ya.
Kabisa. Hatari. Shida na shida kabisa.
Ni mtoto kidogo sana.
Naam.
Yeah.
Bani jamaa anaitwa Maxwell Congo Man.
Nijibie juu ya tattoo, tattoo nayo haiko kikwazo.
Ndio, tattoo.
Tattoo ni sawa na gisi naweza tia hizi rasta zangu hizi dreads.
Naam.
Ungeniuliza nilionyesha tattoo yake na mimi nitakuuliza pourquoi nionyesha meno yangu donc au nionyesha dread zangu. Donc ni muonekano tu, tunafanya video kwa kuvutia watazamaji. Semea ndo kwa maana tulifocus sana kwa hizo tattoo za kwake.
Kabisa Joel?
Ya kaka Rich, nilikuwa na swali kiloko kwa msanii wetu.
Yeah.
Swali ilikuwa hii, nilipenda nijue juu ya nini hakupenda acheze na wanawake wa
Wa Bukavu. Wa Bukavu wakaamua kutola Murundi
Bukavu, paske tulisikia ke clip yote ilifanyikia hapa Bukavu na ule Murundi
Yeah.
kabisa.
ulimutoa wapi? Donc mlikutanana ae?
Mlimtoa Burundi mkamleta huku ili akuje kwenye clip.
Ndo hivyo.
Bon.
Ijapokuwa kuna wadada hapa, tunajua kama kuna wadada kama shepu basi wanayo.
Yeah, semea mimi nitajibia pale.
Ndio.
Nyota Mtaa Lebo ina department nyingi sana.
Ndio.
Na pindi ambapo tunaandaa shooting kuna wale ambao wanahusika kwa kutafuta ma video vixen.
Kabisa.
Na yule ambaye alihusika kwa kumtafuta ndo alijua mahali alipomtoa. Yaani mimi nilikuja tu akanishuti, nikamuona kwenye shooting, lakini ukiniuliza anaishi wapi, anatokea wapi, namba zake ni zipi, walai sina jibu.
Naam.
Yeah.
Maxwell, maana utatuambia kama baada ya shooting hakuna kitu kilitokea kabisa.
Hakuna.
Maxwell kwa
Hakuna kabisa. Mimi mtukutu sana semea, lakini pale nimeziba macho. So ushasema ni mkubwa kwanza kumie. Na mimi ndio kisi nilicomprendre que ni mamangu mkubwa nikaacha vile.
Ndio.
Mbona jicontredire?
No.
Eme unaitika?
Leo mnasema wewe unamuona
Unaitika?
Yeye pekee anajicontredire. Alikuwa ashasema ni mtoto sana, tena anatuambia ni mkubwa.
ndio. No, mimi nasema ni mtoto, lakini kwa muonekano nyinyi mnaona ni mkubwa.
Na. Na. Ni mkubwa.
Na mimi ile muonekano yake ya ukubwa nilimuogopa semea, nikamwacha akaenda zake. Na semea ilikuwa ni shooting tu.
Ndio kabisa.
Yeah. Ndio ilikuwa issue.
Bwana, hii kitu inakuwa inaendelea, kitu inakuwa inaendelea kabisa.
Yeah.
Hii ndio ilikuwa topic naona tuna base sana pale.
Thanks a lot.
Lakini kuna baadhi ya nyimbo zako ambazo zinakuja.
Yeah.
Size Yao, zipo nyingi sana.
Size Yao na zingine pia zinakuja.
Oh.
Sijui kwamba baada ya sijui ya ile album, na hizi nyimbo ambazo zinakuja zitakuwa ngapi ili ziwe EP ama sijui itakuwa album ama?
Oh, semea leo nilikia kwanza tena nipate kale ka wakati kadogo ka kuongea na bafan ya Maxwell Congo Man.
Naam.
Na wafan wa Nyota Mtalebo kwa ujumla.
Ndio.
Na kuhusu projet zenye ndiza kwa niko natayarisha kule mbele.
Ndio.
Bon, acha kwanza ikuwe fumbo, lakini nenda naachia single kwa single. Na kazi ziko za trop juu hii mwaka sikuwa niko na, hii mwaka inapita sikuwa niko kimya.
Ndio.
Nilikuwa niko na travailler, mais nilikuwa naweka makazi juu hapa tuko na angalia ni soko kwenye tuko napeleka makazi.
Naam.
Hatuko tena natosha nyimbo juu tu banatoshaka, hapana.
Ndio.
Nadhani mimi natosha Wivu, mnanipongeza.
Ndio.
Semea ningiitosha après, bon, après Shetani Aliokoka ya Kapita.
Ndio.
Haingikuwa ya ile qualité parce que nili dépenser sana kwa Shetani Aliokoka ya Kapita.
Kabisa.
Sasa mfuko ikapunguka kidogo, ikabidi tena nijiconcentre na njo tulifanya Wivu na za kufuata ziko nafuata. Bientôt ndaachia yenye inaitwa Size Yao, ingali audio. Na akose kama kutakuwa neema.
Ku mémoire.
Ya.
Ku mémoire ya ndugu yetu Super Ney.
Ya.
Tunachia kitu yako hii hapa. Inaitwa Anatetemeka. Anatetemeka, ya, Anatetemeka.
Ya, acha mchezo wangu popote pale alipo atetemeke.
kitu Ama atetemeshe watu.
Wanasema msanii afya, watetemeshe kama kawaida.
Atetemeshe kama kawaida.
Ya.
Hii kitu hapa. Ya.
Nilichokifanya ugenini.
Ney.
Yeah.
Najua kwamba watoto wako wanatufuata kwa sasa, najua machozi haiwezi kaisha, lakini sometimes inabidi kuicontrol. Hata kama haitaisha, lakini tunaicontrol tu vile. Itakuwa jambo la muhimu sana. Maxwell, Tunaendelea.
yeah.
Kuna mambo ambayo ilizushiwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Kapita Amon amejiuzulu kwenye moja kati ya competition hapa Bukavu.
Yeah.
Unaona, eh? Nikitajia kidogo, usitaje jina ya competition yenyewe. Tunaizungumzia tu, lakini bila kutaja.
kwanza sijui hata kama iko mu compétition. Wewe ndio unaniinformer.
Unaona, eh? Sababu kulikuwaga na post ambayo nilionaga ya Kapita Amon.
Akasema
hapana, ilikuwaga ni post tu.
Ah, okay.
Ilikuwaga ni post. Sasa sijui kama ile post yeye mwenyewe ndio amefanya ama kuna watu wameifanya, wakaitia kwenye mitandao, ama imekuwaje. Mwisho wa siku nikaja jikuta yuko kwenye, ndio watu wasema kwamba alikuwa, mwisho wa siku yeye mwenyewe akasema sikukuwa. Ikawa kidogo inachanganyisha watu, na wengine wanasema sasa ana bifu kubwa na moja kati ya mtangazaji wa hapa Bukavu, kitu kama na kile pale.
Oh.
Sasa sijui kipi kitaendelea.
Yenye nizajibia pale, bon, ni mi ndo mina contrôler projet artistique za Kapita. Na ile unasemea pale inapaswa kuwa ndani. Donc siwazie kama ko mwenye anaweza, disons kwa anaweza nominer Kapita mu compétition fulani na haniambie. Premièrement, na label haijue. Deuxièmement, ndasema kama Kapita Amon hakuna compétition yenye iko ndani kwa sai.
Hakuna.
Hakuna, tungali kwanza na enjoy trophée yenye tulitosha Goma.
Ndio.
Ilikuwa kwa niaba ya région yote ya Kivu.
Ndio.
Donc tulibeba Kema Awards mwaka jana, 2023. Na mimi nawaza tulipana, ilikuwa ni heshima kubwa kwa wasanii wa hapa kwetu Bukavu.
Kabisa.
Na wa nje ya Bukavu, niseme Sud Kivu yote kwa ujumla. Sasa si comprendre comment ile compétition ni ya Mkongo mzima akosi.
Ile compétition ni ya Bukavu.
Ya Bukavu.
Bukavu tu.
Ah, bon, je suis vraiment, siko kwanza aventurier juu niende tia Kapita mu compétition ya Bukavu na alibeba trophée ya Kivu premièrement.
Naam.
Donc tungali kwanza na enjoy Kema Awards. Donc tunachunga, ukisikia Kapita iko ku compétition fulani, maana tulikia itangaza kwanza hapa.
Naam.
Ya, Maana niseme Kapita iko kimya, iko na bosser kuma projet zenye zinakuya zake.
kabisa.
Nyimbo za mpya mtazipata après batu banaisha. Kuko zingine nyimbo zenye iko na wazia collabo yake na Lomanix. Nadhani mlisikia ya kwanza ni Dada, iko kuma Spotify, tulikuwa tuyaitia ku YouTube.
Ndio.
Bientôt itaingia, na aussi kuko collaboration ya pili, sitaita ya titre.
Ndio.
Yenye sasa shi tuna Oui, oui.
publicité nadhani.
Nayo itakuwa iko, na kuko projet Yenye itakuya avant zile zote yenye tunafanya na Koredo. Koredo ni msanii ambaye alikuwa ancien wa B1K.
Ndio. Wa B1K, ya.
Ya, alitoka Kinshasa akashirikisha Kapita mu nyimbo inaitwa Zamani, nadhani mwisho na tama publication.
Okay.
Bientôt video tushamaliza filmer biote, clip iko.
Kabisa.
Donc mu une semaine ni promettre ba fan batapata kwanza ile video. Après pale kuko Imani yenye namshirikisha Kapita Emon.
Kabisa.
Nayo iko nakuya. Donc niseme tuko kwanza najifocaliser ku kazi za kufurahisha ba fan yetu, na ndo tuna bana watu support.
Naam.
Ndo banajua umuhimu ya Kapita Emon, hapana ile ma compétition ingine. C'est vraiment hakuna emi najua.
Asante.
Yeah.
Mtu anasema assalamu alaikum kaka, ambia Max nimependa sana ile nyimbo yake ya Wivu. Ni Queen toka Avenue Kindu.
Oh, thanks a lot Queen. Nashukuru sana kwa support na Mungu akubariki.
Queen tunasema wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ndio sio wanavyojibu.
Yeah.
Vile na tunasema nyimbo yenyewe nadhani kwamba kuisupport zaidi ni kwenda kwenye mitandao ya kijamii ukiandika Maxwell na L mbili.
Kabisa. Maxwell.
Maxwell pale utakuwa unaipata, na ukiipata basi itakuwa ni Halo? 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 Eh bana, mtandao wenyewe unakuwa unazingua.
Simia mtandao unazingua tu.
Mtandao kabisa unakuwa unazingua kidogo. Ndugu yangu kama ungeita tena, sababu tunaelekea kabisa mwisho wa kipindi, itakuwa baraka sana ungeita tena ili utupatie kidogo fursa ya kusoma message takriban mbili ama tatu ili tuone kwamba itakuwaje.
Yeah. Yeah.
Mtu anasema jambo kaka, anafurahia basanii betu, Mungu abatie nguvu. Ni Roda Pabagira.
Shukrani sana Roda.
Ya, mtu anasemaje hapa? Anasema ya bia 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 bia. Huyu kaka Maxwell Congo Man. Okay, subiri kwa nikamate mtu kisha tunakuwa tunarudia. Hello?
Halo.
Yes, hello.
Halo.
Yes, hello.
It's Panzi.
Ni nani?
Jeme.
Oui, Jeme kutoka Panzi, sijui kulikuwa na swali.
Ndio, ni juste kuambia manager wa Kapita ke pile Kapita alifai kwa hata mzuri. Atumfelicite hata kukitu.
Na nyinyi mlikuwa mnategemea afanye nini?
Nasikia balinome bastare be balifaa poa mkivu yote na Kapita ni stare malifaa poa naye ifale bamunome kisha yeye anakatala yeye make ayenjo adire kushinda barwezi bebako.
Lakini niulize kitu, wanaweza wakanominate mtu bila matakwa yake, sijui kama inakuwa inatokea ile.
Bila kumuona ya muongele.
Ndio chu. Ndio chu balinome kila stare malifaa poa.
Banani balinome?
Ukishangalia bien ye grand.
Ndio nauliza tu swali, inaweza ikatokea ile mtu wana kama vile mimi kunatokea sijui competition sijui ni Goma, najikuta picha yangu iko pale kati ya watangazaji ambao wako wanagombania, ijapokuwa mimi mwenyewe kwa hiyo wakati
Yeah.
Watangazaji
wenda niko napanga safari ya kwenda Ufaransa, sasa itakuwaje? Niache?
Watangazaji bakisha nome tuseme banome batangazaji be balifaa poa bakikutia eske ko probleme?
Wakisema bananitia bila kugombania sawa, lakini wakiniambia niweze sasa gombania na waisha nitia ndo shida sasa.
Sorry sana Richa. Acha niongee kidogo na kaka Dieme. Kaka Dieme.
Okay.
Ndio boss.
Unaongea na Maxwell hapa, manager ofisi ya Wakapita Emone. Semea msanii, miziki haiko kalanga tu kusema utailogota hapa unaitupa mwa hii kopo, unaitosha unaitupa mwa hii. Ifo yeye nani mwaliitupa kule kwanza. Donc msanii avant umunomine unapaswa ona management yake ama unaona msanii unamuinformer kaka ulifanya poa na hivi na hivi na hivi na hivi. Me haiko hakutakia tu mtu tu kawaida atie tu liste ya balifaa poa. Mfano balifaa poa, eske ile 21 yote yenye iko pale ilifanya poa? Kuko mwakumbukaki hata kama anaimbaka tena mais iko ku liste. Donc bangipashwa tia ma catégorie premièrement bon. Na si hiyo hata vile venye biko. Mi semea tu nilikuwa niko natayarisha safari ya Kapita kwenda fanya show eneo za nani za province ya Tanganyika, ndoko biko natuita kule, tukitoka kule tunaingia Lubumbashi tena ndo tunarudia nyumbani. Semea kama bile balibipanga peut-être na tushapanga na shi programme yetu na peut-être ndo kwa maana ulisikia Kapita na anasema vile na hawakumuona kwanza.
Kabisa.
Yeah.
Sijui kama unarizika kaka.
Ndio, me Ataka ndio mimi nakufuata grand, me hata kama angelikatala angepashwa fanya bya bifu bifu.
Hakuna bifu.
Niliona vyake aliposte.
Asante.
Dieu, pardon kidogo.
Wakati ndugu yangu Jem, wakati nakuwa naenda ndugu yangu tushakula deja tushakula Christelle 2 minutes.
Nitakujibia kadogo tu, atosha mkata. Merci.
Maanake wakati inakuwa inaenda
Dieme, donc nikusemea nini wakati unatafuta panga bitu unapasha ona mtu kwanza. Mimi sitakukuta tu jue njo Dieme unatembeza moto, ukikutana uko nominé ku ba meilleur motard ya ville ya Bukavu. Na wewe peke kwanza peut-être uko Kindu. Sasa utafanya utaonesha course sangapi kama unatembeza moto na uko Kindu. Mukope alare. No, ni ile tu, donc abakutuconsulter. Ile tu.
kabisa, inakuwa inasikilika. Bwana, tumalize kipindi yetu ya siku ya leo. Dadangu Eme, nakuwa nakushukuru sana kushirikia kwenye kipindi yetu ya siku ya leo
Asante, na mimi nakushukuru kunifaire participer mwa hii émission.
kabisa. Ndugu yangu Joel Taximan, vile vile ninakuwa nakushukuru pia.
Ya kaka Richa, na mie nashukuru kwa invitation ya leo. Mama ni pongera sana, émission ilikuwa show kabisa kupitia wasanii wetu na bamingi nilikutana mimi nakutana nao visia kutana nao, ni pongera sana kabisa.
Ndio kabisa. Naam kabisa. Ndugu yangu Sami Bita, ilikuwa ni baraka sana leo kuchangia kipindi kwa pamoja.
Richard, na mimi nakushukuru, mimi kitu ndezi lomba ba auditeur na bafan bako napita ku page yako juu tuko najua bangapi ndio watakuwa na participer mu émission.
Naam. Oui.
Merci.
Juu tutezi kuwapenda umu bafane bako na kwa ba mingi
Ndio.
kabisa, bako najikaza, bako naangalia ku page yako kwa batu ku page ya Sven.
Kabisa. Na ndio nilikuwa nasema kama unaweza kuwa uko fan wa ukweli kabisa na ulitaka uparticiper, parce que kama wanafanyaga kazi hivi ni kwa ajili ya mafans. Sasa inafikia wakati fans hawezi akazogelea mtu, lakini kwenye kipindi hivi anaweza akauliza swali na huenda mtu akarekebisha, sababu mko naye live, sio inakuwa inaeleweka.
Yeah. Kabisa.
Sasa kama itahitajika ifanyike ile, inafanyika hivi, unaingia kwenye page yangu, unaniandikia inbox, unaniambia kakangu Rich, niko natafuta emission hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua tunakuwa na shida kidogo ya moto ya umeme. Tulikuwa tunasema unaweza kuja just na pesa kidogo, nitakuwa na affiche pale. Kisha vendredi, maana inaanza lundi, vendredi mimi natosha affiche ya jina zote zenye zitaparticiper mu emission le samedi. Maana kama utakuwa ujione pale, unajua kama ni samedi nyingine ndio nitakuwa. Ni kitu kama na ile pale vile. Maana unaweza ukapita sijui ni ku direction ya Radio Sven ama ukaniandikia tu kwa page yangu ya Facebook. Nilikuwa natamani pia na mimi niwe kama auditeur, kati ya auditeur nitakuwa ni jambo la muhimu sana. Kakangu Maxwell Congoman, basi niseme ni kushukuru tu sana kwa siku ya leo.
Yes, I Richard. Na mimi nasema sana asante tena kwa kunipatia hii fursa ya kuongea na mafans, ya kukutanana na baadhi ya wasikilizaji wa Sven Radio, hususan Joel na Daeme.
Naam. Kabisa. Wa Sven Radio. Naam. Kabisa.
Na mimi nashukuru sana tena kukutanana na producer pale Sami Bita.
Sami Bita.
Nashukuru sana Richard.
Kabisa.
Yeah.
Bane, tupunguze kipindi hapa, tukutane mida ya saa 3 tunakuja kukutana ndani ya kipindi Mtazamo Wasanii International News. Manake tunaongelea wasanii wa nje ya nchi na ikiwezekana pamoja kuwaita ili kujua nini kinakuwa kinaendelea. Nilikwambia kwamba tunakuwa tunasafisha muziki wa Bukavu, si kwamba tunajua sana, lakini hapana, tunakuwa tunachangia pia na sisi ili kusogeza muziki wa kwetu, tunaitafikia wapi. Itakuwa ni jambo la muhimu. Maxwell, nakushukuru Sami Bita na equipe mzima, na Salim pia shukuru ambaye iko tusaidia kwa njia ya radio, sababu pale tuko kwenye television.
Yeah.
Na kufikia hapa basi tunakuwa tunakimbia. Tutamaliza na nyimbo inaitwa
Size yao.
Size Yao kabisa yake Maxwell Congo Man.
Leur niveau, niveau yabo.
Asante sana kwa watu ambao walikuwa tuandikia, hatutawasoma sababu muda inakuwa inaenda kabisa.
Merci.
Message ziko nyingi sana, asante.
Richard, na kusolliciter watu wako napita tu ku page, hata watafata video sana,
Yeah.
Ndio.
banaacha tu j'aime wala commentaire page ya Sven, banaacha j'aime wala commentaire, banaacha tu j'aime wala commentaire juu ya kuréférencer video.
Ndio, ku page ya Sven, oui. Oui. Page ya Sven. Ndio kabisa, maana page ya Sven anaandika tu juste
Hata ifata, hata uko mode gratuit, unapita tu pale juu itajiafficher sa direct, unapiga tu j'aime na commentaire iréférencer tu ile video juu baiproposer batu ya mingi.
oui, unaacha vu na unaacha na commentaire. No. Asante.
Yeah.
Joel, nilikuwa namalizia hii sababu dakika zinaenda kweli.
Ya kaka Rich, kama vile nilikuwa nasema kwa wale wa auditeur ambao wanapenda wasogelee Radio Sven,
Naam.
donc wale wanapenda participer ma réunion za Radio Sven, parce que ba auditeur, hii Radio Sven ni radio yenye inaunganisha ba auditeur ba nje tu comme ba karibu.
Ndio.
Ule mwiko mwanajua ki atezi kwa en mesure ya kuparticiper mu réunion ya ba auditeur. Tunafanyaka réunion chaque fin du mois, limwa mu mwezi.
Na kama atakuwa intéressé, atezi tucontacter même ku numéro. Si possible akamate hata ka papier na bic, andike pembeni, nampatia numéro yangu comme ça ndezi kuwa namwandikia texto siku tuko na réunion, na itakuwa numéro iko kwa WhatsApp ni 09 79 42 19 46. Mimi nasema 09 79 42 19 46. Merci kabisa kwa kila auditeur akicontacter le numéro atapata ma information za mingi za ba auditeur ku Radio Sven.
Kabisa. Eh bwana, tumalize ndugu yangu, shukuru na naomba.